Naibu Spika Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Godliver ana neno la kusema.
Bodi ya filamu, shirikisho la filamu, kwa kweli mmejua kutuheshimisha wasanii kupitia platform hii ya Tanzania Film Festival, na namshukuru sana Mungu, yeye mpaji, yeye mtoaji, mwaminifu sana, kwa maana amenipa heshima ya kuwa msanii bora wa kwanza wa kike kupokea tuzo ya Tanzania ya kwanza. Ni heshima kubwa. Nawashukuru sana wadau wa filamu, mashabiki zangu kutoka pande zote za dunia, Tanzania, Mbeya, nawashukuru sana. Nashukuru serikali ya Mbeya kwa kutupokea na kutukirimu vizuri, lakini napenda pia kupeleka salamu zangu za shukrani kwa MultiChoice, DSTV, Channel, Maisha Magic Bongo, thank you so much. Hizi tuzo jamani zisiwe mwanzo wa chuki, maneno mengi mengi, bali tuzo hizi zikalete chachu ya bidii, nidhamu ya kazi, ubunifu, lakini pia msisahau kumcha Mungu, maana yeye ndio anatupigisha hatua zote hapa duniani.
Amen. Amen. Asante. Asante Godliver.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa waandaaji wote wa tuzo hizi, lakini hasa serikali yetu. Ninasema asante, na furaha yangu ya kupokea tuzo hii imeonekana dhahiri pale jukwaani, na kikubwa ni kwa sababu ya ahadi ambayo Mungu alinipa. Aliniambia anaenda kuniheshimisha na ametimiza hilo siku ya leo kupitia kunipatia mimi tuzo, lakini pia kuipatia tuzo tamthilia ambayo ama kazi ambayo ninaifanya muda huu.
Lakini ni miongoni mwa wanawake ambao umeweza kupata tuzo. Tunajua Tanzania ina wanawake wengi waigizaji, lakini wewe ni miongoni mwa wachache ambao umeweza kupata tuzo. Ni namna gani ambavyo unajisikia baada ya kupata tuzo?
Najisikia furaha, najisikia ushindi, najisikia faraja na zaidi najisikia kuheshimika na kuheshimishwa kwa hali ya juu kupitia serikali yetu. Kuweka historia ya kwamba mimi ni mwanamke wa kwanza mwigizaji bora wa Tanzania kuchukua tuzo ya kwanza ya serikali ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo najisikia faraja kubwa na namshukuru Mungu kwa hilo.
Labda kwa namna ambavyo tuzo zimetolewa, kuna dosari zozote ambazo unaziona pengine baadaye zinaweza zikaleta malalamiko?
Hapana, kwa sababu kwa njia iliyotumika ya kupiga kura na matokeo yalivyotoka na kazi zetu zinajionesha, zinajitambulisha, zinajidhihirisha. Kwa hiyo umeiona shangwe yenyewe. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba tunastahili.
Kuna dada, kuna binti mwingine atakutazama, atakuona namna ambavyo imeweza kufanya. Labda neno gani la kumtia faraja mwanadada ambaye anatamani na yeye kesho kesho kutwa awe kama wewe katika masuala mazima ya kuigiza?
Okay. Binti kwanza kujiheshimu, kujitambua na kuwa na hofu ya Mungu na kuwa na nidhamu katika kazi. Ukiwa na vyote hivyo, maisha yako yatakuwa marahisi kwa sababu Mungu mwenyewe ndo atafanya njia katika yote. Kwa maana hiyo hatotumika, hatokuwa na changamoto za kutumika kwa namna yoyote, kimwili hasa. Kwa hiyo wawe makini na wajitambue na wawe na hofu ya Mungu.
Sawa, asante.
Amen. Asante.